Tugeukie ripoti nyingine. Halmashauri ya Moshi huko Kilimanjaro ni miongoni mwa miji yenye sifa mbalimbali ikiwemo ya utalii na mandhari yenye kuvutia. Usafi wa mazingira ni moja ya sifa inayozipamba halmashauri hiyo, ambapo baadhi ya mambo yanatajwa kuwa nyuma ya mafanikio hayo. Sauda Shimbo anaripoti zaidi.
Mji wa Moshi ni makao makuu ya mkoa wa Kilimanjaro na umeongoza kwa usafi kuliko miji mingine hapa nchini, na kwa miaka mingi mji huu ulioko chini ya mlima Kilimanjaro umekuwa ukipata tuzo ya kuwa mji safi. Ukiingia kwenye mji huu wa kanda kaskazini ya Tanzania, lazima ujue usafi ni kitu cha kwanza, hivyo uwe makini na swala hilo.
Kuna baadhi ya sehemu zimetengwa maalum kuwekwa dustbin za uchafu. Haipaswi kutupa takataka chini yoyote, ikiwemo vocha, kutema mate, kutupa karatasi yoyote uliyotumia, kwa sababu utachafua mazingira.
Katikati ya mji wa Moshi, harakati za kusaka mkate wa kila siku zinaendelea na kila mtu hapa anajua kuwa ukiwa kwenye mji huu lazima uzingatie swala la usafi.
Kwa sababu sisi wenyewe, kwa sababu hata dini kwanza inatuelekeza kwamba sisi usafi kwetu ni kitu cha kawaida. Kwa kila siku unapoamka nyumbani kwako, mazingira lazima uweke vizuri. Kwa hata huku mjini tunavyokuja kazini kwetu kama hapa tunafanya usafi.
Natakiwa waliangalie kiundani kwa sababu kuna watu ambao ni wageni, wametoka nje ya mji huu, wametoka mikoa mingine tofauti tofauti, pengine hawajui kwamba labda, kwa sababu watu wengine wamezoea mikoa mingine, mtu anakwangua tu vocha anatupa na wala hamna swala lolote linalofanya labda akamatwe wala ni, lakini kwa mji wa Moshi ukatupa, ukakwangua vocha ukatumia ukatupa unakamatwa. Sasa kuna mtu mwingine hajui.
Swali hapa la kujiuliza, imekuwaje wakuu wa mji huu wameweza kufanikiwa kudumisha swala la usafi?
Tunajivunia watu wetu ambao ni waelewa, na tunajivunia watumishi katika ngazi zote kuanzia za mitaa, kata, tarafa mpaka halmashauri ambao wanajitoa kuhakikisha kwamba manispaa ya Moshi inafanya vizuri.
Mwandezi pia akazungumzia swala la faini zinazotozwa kwa wananchi wanaoshindwa kufuata taratibu za usafi kwenye mji wa Moshi.
Tukihakikisha kwamba mtu kwa makusudi anatupa uchafu, iko adhabu ya kiwango kisichozidi 50,000 na kisichopungua 30,000. Na tumekuwa tukisimamia hilo na watu wanajua vizuri kwamba hilo linatekelezeka katika Moshi.
Mji wa Moshi unatoa somo kwa miji mingine hapa nchini kujifunza na kudumisha swala la usafi ambalo ni jambo muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo, TBC Aridhio.